Na Kenya ni nchi moja. Ukiwa Laikipia, ukiwa Mombasa, ukiwa Turkana, ukiwa Kajiado, ukiwa Malava, uko ndani ya Kenya. Na mipaka ya Kenya tunaijua yote. Na wale watu wako ndani ya Kenya, ile sheria inaundwa na inatungwa. Inatungwa kwa niaba wa watu wote wa Kenya. Kama kuna jambo ambaye haifanyiki mzuri hapa Laikipia na inagusa Kenya mzima, ni Wakenya wote wameguzwa. Kama kuna serikali ambayo inatawala Kenya, hiyo serikali ikitenda jambo ni Kenya mzima. Sisi saa hii tunaongea kama watu wa Mlima Kenya, tunaelezewa na viongozi wengine tutoke ndani ya serikali. Ati hii serikali inafinya Wakenya. Hata hatujaelezewa na hawa viongozi ati hii serikali inafinya Wakikuyu ama Wameru. Wanasema hii ni serikali inaumiza Wakenya. Lakini tukiangalia rais akitembea sehemu zingine Kenya mzima anapokelewa mzuri. Akienda kila mahali viongozi wanasimama, wanamuelezea shida zao, vile wangetaka rais awafanyie, na watu wanamkaribisha kwa heshima. Sisi viongozi wetu wanatuambia tukiona serikali ati huyo rais na viongozi ambao wanamuunga mkono tuwapigie duru, tuwakibise na tusikubali watuongereshe. Sasa jameni, sisi watu ya Mlima Kenya tutajiweza tukiwa peke yetu? Tukijitenga na wengine wa Kenya watutenge, tuonekane sisi ni watu ya kulalamika kila wakati, hatuna heshima kwa viongozi, na hata Biblia inasema tuheshimu viongozi. Tutakuwa sisi ni watu wa kuishi namna gani na Wakenya wengine? Wewe uko na shida zako na rais wa Jamhuri ya Kenya, na shida zako kibinafsi haziwezi kuwa ni shida za watu wa Mlima Kenya. Watu ya Mlima Kenya wanaweza kufuata wewe wakati unawapotosa, lakini kuna siku itafika wakuulize wewe unatupeleka wapi, na Wakenya wengine wanaangalia njia nyingine. Watakuja kukuuliza wewe, kwa sababu hata wewe ulikuwa kiongozi miaka 2, ni kipi ulitufanyia? Ni nini uliuliza rais atufanyie akakosa kutufanyia? Haya maswali kuna siku ya kuulizana, na hiyo siku itakuwa ni miaka ingine 2 ambayo inabaki, watu waende waamue ile serikali watachagua kulingana na vitendo yake. Kwa hivyo mimi nataka kuwauliza watu wa Laikipia, tukae ndani ya serikali kwanza, tuulize serikali tufanyie kazi, na miaka 5 ikiisha tutakuja kuamua kulingana na kazi ya serikali vile tumefanyiwa, sio vile utakuwa umetushoshea na kuleta fitina ndani ya Mount Kenya region. Ya mwisho, hata sisi tuko ndani ya serikali, na tukiwa ndani ya serikali tunaangalia vile serikali inafanya. Tukiwa watu ya mlima, pia sisi ni watu ya mlima, lazima tuangalie hii serikali na tujue hata ile serikali ingine itakuja kuundwa itaundwa kwa njia gani. Na hakuna serikali itaundwa ndani ya Kenya watu ya Mount Kenya tukiwa nje. Tutashikana tuangalie kama ni kuunda tena, tuelezee fulani wa fulani, hatuingii serikali hivyo ovyo ovyo. Lazima tuingie serikali kwa mpango. Tutakaa kwa hii serikali kwa mpango, na tutaingia ile serikali ingine inakuja kwa mpango. Na lazima tuwe na viongozi ambaye watatuongoza kwa hii serikali na serikali ambaye itakuja. Reke ndigere hau, kĩũra nĩ gĩathũkirie ũthoni na irũga. Angĩkorwo.